Tumsifu Yesu Kristu. Taifa la Mungu, nina wito mdogo tu kwetu. Ni muhimu tukabaki nyumbani ili kujikinga na gonjwa hatari hili la COVID-19 ambalo kimsingi ni hatari sana kwa binadamu. Tumezoea kuna magonjwa ambayo yanawapata watu wa mataifa fulani fulani. Inaweza gonjwa likaingia Tanzania lakini lisifike Kenya, lakini linaweza kuwa gonjwa kwa ajili ya Afrika Mashariki tu, lakini Afrika Magharibi lisiingie. Lakini yamkini inaweza kuwa ni gonjwa kwa ajili ya Afrika tu, lakini Asia wasilione. Ugonjwa huu umekuwa ni wa tofauti sana, unampata kila mtu. Maana yake nini? Ni hatua ya pekee ya kuanza kujitafuta upya na kujiuliza, huu ni ugonjwa wa aina gani ambao umekuwa ni ugonjwa unaofanana dunia nzima na maambukizi yake yanafanana dunia nzima. Kwa wale wanaosafiri kwenda nchi mbalimbali, daima tunachoma sindano inayoitwa yellow fever. Ile ni kwa ajili ya kutoambukiza mtu ugonjwa ambao si wake. Kwa mfano, Watanzania wana malaria ya Kitanzania tu. Kwenda na wewe kukukinga, unatakiwa uchome ile sindano ya yellow fever. Lakini ugonjwa huu umekuwa ni ugonjwa unaofanana na unaambukizwa kwa binadamu wote walioumbwa ndani ya dunia hii, corona. Sasa tunacho kirusi kimetokana na virusi vya corona, tunakiita COVID-19. Wito wa serikali, wito wa kila mtu mwenye akili timamu ni kubaki nyumbani. Kama hakuna la kufanya, tubaki nyumbani, tusizurure, tufanyie kazi zetu nyumbani, tuanze kuishi maisha ya magharibi. Watu wa magharibi tumezoea wakifanyia kazi zao nyumbani. Kwetu hii labda imekuwa ni kitu ambacho hatujakizoea na labda hatujatarajia kuanza kujifunza maisha haya, lakini pia maisha ya network hatukuyatarajia. Sasa kununua kila kitu kwa kupitia mtandao hatukutarajia, lakini tunaanza kujifunza maisha mapya, maana safari mpya inaanza. Lazima tuwe na soft money kwa ajili ya kununulia vitu mtandaoni. Tumezoea kwenda sokoni kwa mguu, sasa inabidi tuagize. Kwa hiyo tunaanza kuishi ile electronic wallet ambayo kimsingi kwetu hasa Watanzania ilikuwa ni hadithi tu kuwa na electronic wallet. Sasa tunaanza kuyaishi maisha hayo. Kwa hivyo tubaki nyumbani, tufanye kazi zetu nyumbani, na Mungu atatubariki na mambo yetu yatakwenda vizuri. Mungu ni mkubwa zaidi kuliko corona. Tuendelee kumwomba Mungu, lakini wakati tunamuomba Mungu tujitunze na kuwatunza hasa hasa watoto wetu. Maana ya kufunga shule ni kuwafanya watoto wabaki ndani wasitoke nje, lakini matokeo yake imekuwa ni anti-clockwise. Watoto wanazurura zaidi hata wangekuwa na ruti ya kwenda shule na kurudi. Tunalo jukumu la kuwalea hawa, kuwatunza, kuwajali, tuwafungie ndani kwa maelekezo maalum. Hawafahamu, hawamuoni baba anaenda kazini, hawamuoni mama anaenda kazini, wanaona tupo tu tumejaa nyumbani. Kwa hiyo wana maswali mengi kichwani. Ni jukumu letu sasa kuwalinda, kuwatunza, lakini pia kuwafafanulia mambo machache ambayo kimsingi sisi tunaweza kuwa tunayafahamu. Mungu atuongoze, Mungu atulinde, Mungu atutunze, kila mmoja awe na nafasi katika kipindi hiki cha gonjwa hili hatari la COVID-19. Tumsifu Yesu Kristo.